Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili. Jina langu ni Frida Mwaka. Tukianza na taarifa ya tanzia ni kuwa vijana wawili wameuawa na kundi la wahudumu wa bodaboda huko Likoni, kaunti ya Mombasa, baada ya kushukiwa kuwa miongoni mwa genge la wahalifu linalowahangaisha wakazi katika eneo la Kongowea. Wanaume wengine wanne wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali kuu ya Pwani baada ya kushambuliwa kwenye kisa hicho cha usiku. Kulingana na naibu msimamizi wa hospitali kuu ya Pwani Mary Achola, vijana hao sita walio na umri wa kati ya miaka 15 na 18 wamefikishwa hospitalini leo asubuhi na maafisa wa polisi.
Alinifuata akasema nimpeleke kwa anti yake tukakae huko, tukapiga story yani mpaka asubuhi vile, yani tukeshe kule kwa anti yake. Tulipofika kule kwa anti yake tukakaa kule upande wa nyuma, tukakaa kule hii na story mpaka hiyo mida yake. Hiyo saa 9 ilipofika, huku mbele twasikia kelele, "Oh, unafuga wauni, unafuga wauni."
Si majambazi. Hiyo nakataa kabisa. Walikuwa wameenda kwa party, ndio hiyo kisanga ikatokea huko. Si majambazi kabisa, hata kiapo nala. Si majambazi hao watoto.
Si jambazi. Walitoka nyumbani wakaenda kwenye party na mamake akamkataza kwa party asiende, lakini akaenda kwenye party. Ndio hizo vita vikatokezea Likoni. Lakini si majambazi. Hakuna silaha yoyote ambayo ameshikwa nayo. Si majambazi.
Six were brought in this morning at around 5 a.m., early in the morning. And on arrival, one of them passed on. So a postmortem is going to be done to ascertain the cause of death. At the moment, there are five undergoing investigations. The investigations are still not yet done.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Wajir Fatima Gedi, ambaye anadaiwa kuwa ndiye aliye kwenye video iliyosambaa mtandaoni wikendi iliyopita, anapigania haki yake. Kulingana naye, video hiyo sio ya ukweli na inalenga kumchafulia jina. Mshukiwa mmoja tayari amefikishwa katika mahakama ya Kiambu asubuhi ya leo na ataendelea kuzuiliwa huku uchunguzi ukiendelezwa hadi katika eneo la Magharibi.
Wa maximum.
I did not do whatever I'm being accused.
That's fine. He's asking that it be.
Yes.
This, I think, is a matter of stopping her energy and zeal towards service delivery. The architects of that fake video to be brought to book and dealt with by the law.
Tuna condemn, we are condemning this barbaric act which has been done by evil, and we are standing with her.
Na baraza la vyombo vya habari nchini MCAK limekashifu vikali hatua ya kushambuliwa kwa waandishi wa habari hapo jana katika mahakama ya Nakuru na linashinikiza uchunguzi wa haraka kubaini waliotekeleza shambulizi hilo. Mpiga picha wa runinga ya KTN Peter Kimani pamoja na waandishi habari wengine walishambuliwa walipokuwa wanafuatilia kesi kuhusu msaidizi wa waziri mmoja anayekabiliwa na shtaka la kumnajisi binti ya mwajiri wake. Waandishi wa habari walikuwa wamezuiliwa kufuatilia kesi hiyo na hapo kizaazaa kilizuka wakati mshukiwa alipokuwa anaelekezwa korokoroni.
When they were covering cases in the law courts. I have met the police officers here, the officers in charge, the OCS and the OCPD. They have assured us that they will follow up the case and the suspect will be apprehended and taken to court. Just to warn anybody who plans or intends to attack journalists who are in the line of duty, that we will ensure that the law is followed and anybody attacking a journalist in the line of duty will be dealt with in accordance with the law, because it's a violation of the right to freedom of the press and the individual freedom of a person going around their business.
One of the supporters, I think he felt bad maybe for me taking pictures of the entire issue. And then he just came and hit me below the belt. But since I could not retaliate, I was in my line of duty. I just let him go away. But I marked his face and I've known one of his name, and we are following up.
Na mtazamaji, ndio heka heka hizo wanahabari wanazopitia wakikutafutia wewe habari. Tukisonga mbele ni kwa wafanyabiashara katika soko la Kianjai pamoja na wenyeji wa kaunti ndogo ya Tigania Magharibi wanalalamikia hali duni ya soko hilo. Wanailaumu serikali ya kaunti ya Meru kwa kutekeleza soko hilo ambalo katika hali yake ya sasa halina paa, choo, maji, mitaro ya maji taka na pia taka zimetapakaa, jambo linalowafanya kuhofia afya yao. Imekuwa vigumu kwa wafanyabiashara wa soko la Kianjai kuendeleza biashara zao wakati wa mvua, kwani hujaa maji na matope. Soko la Kianjai huwafaidi wenyeji wa Tigania Magharibi na kaunti jirani.
Ukiangalia sasa hata hapa unaona kama ni damp, wewe shangaa, unaweza shangaa ni pande gani. Sisi tunauliza county government juu iko na kazi yake ya kufanya, ndio inafaa ifagie hii kitu. Tungetaka tuangalie hii masirai, watuangalilie hii soko juu sasa hapa kuna mashida mbalimbali, magonjwa ni mingi hapa, cholera, hata kukinyesha kuko na shida mingi sana. Juzi tulikuwa huko kwa barabara na tukarudishwa hapa kwa soko.
Soko yetu iko kwa hali mbaya kabisa, especially wakati wa mvua. Wakati kunanyesha, kuna flood, kunakuwa na maji kila mahali, inakuwa ngumu sasa watu wetu kuuza na kununua.
Maendeleo inafaa kukuja kwa constituency hii na hakufai kuwa na pingamizi yoyote.
Na matamshi ya mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Mpuru Aburi kuwa muguka ni bangi yameibua hisia kali miongoni mwa wakulima wa muguka pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Embu. Kwenye mkutano ulioandaliwa juma lililopita katika kaunti ya Meru, Mpuru aliwaambia waandishi wa habari kuwa mmea wa muguka ni bangi na rais asiruhusu kaunti ya Embu kutengewa hela zozote kutoka kwa kitita cha shilingi milioni 906 ambacho kinanuia kuinua kilimo cha miraa katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi pamoja na kilimo cha muguka katika kaunti ya Embu. Kwa sasa wakulima wa muguka wanamtaka Mpuru kuomba radhi kwa wakulima wote wa mmea huo.
Hii mura yetu inaitwa muguka na ni mura ya kitambo sana huku mbele, lakini imefika mahali ikawa na market sana kuliko ile mira ingine, na kuna mahali kumefika tukasikia viongozi wa kutoka Meru wameanza kusema hii mira yetu si ni drug, lakini nataka kuwakumbusha kuna mahali president alifika na hii mira yetu ikawa ni cash crop. Kwa hivyo hii mambo ya kusema mira ni drug, mira ni nini, hiyo wanataka kuturudisha kule kitambo, lakini tunataka kuambia hao viongozi wa kutoka upande ni jirani wetu hapa wa Meru, sababu walisema ati hii miraa ni kama bangi.
Hata president mwenyewe wakati alikuwa anatoa hii pesa alisema ya kwamba pesa iende mbele pahali miraa inatoka na iende Meru. Na we are not in conflict. Hatukatai na hiyo maneno, sisi tumekubali na hiyo maneno. Lakini sasa yeye akija aseme sababu ya maana kama hii miraa ya kwetu pia kama haijapata market kidogo, sababu pia sisi unajua ni Wambere ni wajanja kiasi, tunapata biashara inakuwa mzuri kuwaliko, na wao wanakuja wanaona ni kama tunawapita kidogo. Waambie hii ni biashara na hii biashara ni kama ile yao.
Which is very bad. Mtajengewa demu mahali mnakaa, badala ya kununua maji unanunua punda inakuchotea maji naweka kwa miraa yako. Hiyo si sawa?
Na mtazamaji, kwenye kisa cha kusikitisha ni kwamba katika kijiji cha Kiegoe eneo la Maua kaunti ya Meru kumegubikwa na majonzi kufuatia kifo cha mwanajeshi mmoja wa KDF na wanawe wawili. James Kobia alifariki alipokuwa anajaribu kuokoa wanawe wawili waliokuwa wameruka ndani ya eneo la kuchimba mawe lililokuwa limejaa maji. Watatu hao walifariki kwa pamoja tarehe 18 mwezi huu wa Disemba. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu George Mariga moja kwa moja kutoka kaunti ya Meru. Na Mariga, habari za kwako? Hebu tupatie dondoo kamili.
Naam, bila shaka Frida, biwi la msimanzi limegubika eneo hili la Maua katika kaunti ya Meru, ambapo wanakijiji, familia, jamaa na marafiki wamemiminika katika shule ya msingi ya Abigoi kuomboleza ama kufariji familia kufuatia kifo cha afisa wa KDF ambaye ni James Meme Kobia aliyefariki tarehe 18 mwezi Disemba mwaka huu.
Meru County, Kenya mzima na East Africa.
Na muktadha wa taarifa hii ama mambo haya ni kwamba mwanawe wa kwanza ambaye ni Joseph alifariki walipokuwa wakijaribu wakicheza na wenzake katika kambi ya wanajeshi pale Thika, na kuna ile eneo la kuchimba mawe linalofahamika kama kwari, na kutokana na mvua ambayo imenyesha, Frida, kumeweza kuwa na maji, na bila shaka Joseph akaingia pale kutokana na kama vile familia imeweza kusema ujasiri ama ile kutaka kujua mengi kuhusiana na kinachoendelea katika eneo hilo, maanake walikuwa wanaona kuna chimba mawe, na bila shaka ama kwa tanzia ikawa ni kwamba Joseph akaanza kumiminika ndani ya kidimbwi kile, na nduguye Vincent anayemfuata Joseph ana miaka 10, amefariki akiwa na miaka 11, Vincent akiwa na miaka 7 akaingia pale kujaribu kumwokoa nduguye mkubwa.
Huu ni ujumbe ambaye anatuwakilisha kikamilifu Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, Sudani Kusini. Ni leo tumekuja hapa kuweza yule mzee mnamwona pale ambaye ni mmoja, lakini ametoka upande wa Tigania East, mmoja upande wa Kinyakini East kwa ndugu mimi na hii yeye ni Mwathika Kimeru na mimi ni Mwambiruni. Kwa hivyo huyu ni ndugu yangu katu na ndio mutongoria ana bano mwa bakwa urantu wankwenda kuwa mwathani we baba ndeyo njambe nyo kirimara ura wari ya nkuru na mucha uyu tukoragwo nkanya banene ya baba ndawo
Na katika hali hiyo mwanawe watatu ambaye alinusurika alienda kuita babake James ama afisa huyu wa KDF ili aweze kuja kuokoa ndugu zake ambao walikuwa wameingia katika eneo hili.
ndawo nkabarana ya mimi mwandurume okinya urume mwathani ndakirite
Na jambo la kusikitisha ni kwamba wote watatu, James ambaye ni afisa wa KDF, Joseph mwanawe mwenye umri wa miaka 11 na Vincent mwenye umri wa miaka 7 walifariki, na umati umemiminika katika shule hii kuweza kushuhudia ama kuwapa mkono wa buriani watatu hao ambao ni wa familia moja.
lakini tubatende ndari komiti ya muchi ndeye mwanka muchi ndethira mami kuo antu barakirwe mami aroria kana mbere na murumia mbere kwa ndarira muno nkira aroria kana wapi ndadi na ndugu yako mwingine kana karakirira karamwira ndadi na ndugu yangu hao wawili walisini, lakini wanakaa ndarira muno ni mzee murume muno na rwa Ngai yakorera ubakitokete akona kwa mwathani antu atheru kenda waromba amen.
Na ni kisa ambacho kimewacha wengi na masikitiko na majonzi, ikizingatiwa kuwa mamaye ndiye pekee amesalia na mtoto wake wa mwisho. Na kisa cha kushangaza zaidi ama cha kusikitisha zaidi ni kwamba mamaye James ama mamaye afisa huyu wa KDF amelazwa hospitalini na hajaweza kuhudhuria ibada hii ya mazishi ya mwanawe na wajukuu wake. Kwa hivyo Frida, ni kisa chenye majonzi na familia imeweza kutokwa na machozi ikikumbuka yale ambayo wanataja kuwa matendo ya kishujaa kwa wanao ama jamaa zao.
Na nkithira au nkwenda kuwa batu antu ba siasa twi arongo namba imwe twia tukurwa ndege ya keri na utiti kugwa meli kureta meli na utiri nkiantu ana bana bakwa nuntu mwekuru utiwa weta undi musiasa kana wa mwana uciu andi ngiathi muno muno utiri kiriwara kwenda kuwa kila antu wa siasa barama kwari mathikone ikwara chairman wa KDF.
Manake kijana wa pili alijaribu kuingia pale kumwokoa nduguye mkubwa, na vile vile babaye akaingia pale kujaribu kuokoa wanawe wawili, lakini kwa bahati mbaya wote watatu wakaaga dunia. Kwa hivyo ibada hii, Frida, imeanza dakika 30 zilizopita, na tunashuhudia maafisa wengine wa KDF ambao wamefika hapa kuweza kumpa mmoja wao mkono wa buriani ambaye anazikwa katika eneo hili la Maua, kaunti ya Meru.
Amen. Itwete kurongwania tukaua uma chairman wa mathiko ego twari tukwira unu twari noe ndambikia kore ciakwa na nontu ndi ara nkwenda kwira bwana chairman undi wikia kirithene ndarombere Ngai ambira weta ugwe
Kwa hivi sasa narejesha kwako studio, Frida, na bila shaka tutazidi kufuatilia taarifa hii ya tanzia ambapo watu watatu wa familia moja, baba na wanawe wawili wenye umri wa miaka 11 na 7 walifariki katika eneo moja siku moja.
nandi bukuthera yaku ya uri chairman utiria kuthambia mwana
Kwako Frida.
Naam, shukran tena sana George Mariga.
methori utiria.
Bila shaka ni taarifa nzito waliofiwa makiwa. Mtazamaji, kufikia hapo napinga unyunyu, usiende mbali, nitarudi na taarifa zingine kemkem.